Walijua nitabaki kama nilivyo, walizani sitoweza kusimama tena, walijua nitabaki kama nilivyo,
Maombi ya kumiliki milango ya baraka aliyokuwa ameshikilia adui.
walizani sitoweza kusimama tena.
Leo tunataka kufanya maombi ya kumiliki baraka zetu, maombi ya kumiliki milango.
Ilikuwa ni maneno yao wanadamu,
Kuna milango ya kutuingiza katika baraka ambayo adui alikuwa ameshikilia, na tunamgonga mpaka aachilie ile milango, mpaka tuhakikishe ya kwamba tumemiliki kila miliki iliyo yetu.
ilikuwa ni maneno yao wanadamu, Amina.
Na kitabu cha Isaya 60:11 Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Malango yetu ya baraka inahitajika iwe wazi siku zote daima, ili maandiko yanasema hayatafungwa iwe usiku wala mchana. Na inasema kwa nini isifungwe? Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. So katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho baraka zako zote huwa ziko maeneo ambapo
Umekalia kiti cha rehema, washangaze wajue,
ili upate ile baraka unayoitaka unatakiwa kupisha kwenye ulimwengu wa roho. Maana baraka zetu, kuna kila mtu ana baraka zake, kila mtu ana kila aina ya baraka unayohitaji, lakini ziko katika ulimwengu wa roho.
Aliyesema tutaibika
Na tukijua lango lenye linaingia mahali zilipo baraka zetu, na tupishe lile lango katika ulimwengu wa roho lifunguke, zile baraka zitatujia. Na Biblia inasema jambo moja tu, ya kwamba kama ziko katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo zipo hapo inahitajika wewe kuziendea. Na nataka nikupe ufunuo mkubwa utakaokusaidia, sababu unatakiwa kupisha kwenye ulimwengu wa roho wa nuru ili ufunguliwe na kuchukua baraka yako. Ndio maana katika maombi imani ni jambo la muhimu sana. Kuwa na hakika ya mambo unayoyataka ya kwamba yatapatikana ni jambo njema sana. Hiyo ndio ufunguo wa wewe kupokea kile unachokitaka. Kuna baraka nyingi sana ambazo unazihitaji katika maisha yako ya kawaida. Kuwa na afya njema ni baraka. Kuwa na afya njema ni baraka. Na kuna mchumba, hata kuwa na mchumba wa ndoa ni baraka. Kufaulu kimasomo, hiyo ni baraka. Na hata kufanya biashara na kufanikiwa, hiyo ni baraka. Kufanya kazi na kufanikiwa katika hiyo kazi yako, hiyo ni baraka. Oh, haleluya! Kulima na kufanikiwa katika kazi yako ya ukulima, hiyo ni baraka. Kuimba na kucheza anavyoimba sifa, hiyo ni baraka. Haleluya! Inaweza ikamletea chakula mezani, inaweza ikamtisha, inaweza ikampeleka mbali. Kwa hivyo kuna kitu unachoweza kufanya kikaleta, kikakupa riziki, hiyo ni baraka yako. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kuna siri moja ambayo Bwana Yesu alitoa. Alisema ya kwamba ushindi unapatikana katika maombi. Maana Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Na akauliza swali, au Akiomba samaki?
Adui zetu Baba,
Au kuna mtu kwenu ambaye mwanawe akimuomba samaki atampa nyoka, ama akimuomba mkate atampa jiwe?
tutaibika Baba,
Haleluya! Je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Mathayo 7:7 kufika 11.
walijua nitabaki kama nilivyo,
Yesu anatuambia ya kwamba ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa.
walizani sitoweza kusimama tena,
Na anatupa swali sisi kanisa leo ya kwamba kwenu kuna mtu ambaye mwanao anaweza kumuomba mkate akampa mawe, na akasema akamuomba samaki akampa nyoka.
walijua nitabaki kama nilivyo, walizani sitoweza kusimama tena. Yalikuwa ni maneno yao wanadamu,
Alafu akatupa changamoto chasi, kama vile tulivyo waovu, hatuwezi kukosea tukawapa watoto mawe badala ya mkate, na hatuwezi kukakosea tukawapa watoto nyoka badala ya samaki.
ilikuwa ni mipango yao, yalikuwa ni maneno yao, ilikuwa ni mipango yao.
Akasema kama tunaweza kuwapa watoto wetu vipawa vizuri vile wanavyohitaji, akasema na je, Baba yenu wa mbinguni naye hatawapa nyinyi yale mambo mnayoyaomba?
Ile
Kitu kinachotusumbua ni kuwa na hakika ya kwamba tukiomba tunaenda kupata, tukiomba tunaenda kupata. Siri tu ni kuwa na hakika. Changamoto ya leo ya kwamba iweni na hakika ya kwamba ukiomba unaenda kupata. Iweni na hakika. Dadangu, iweni na hakika. Mama, baba, iweni na hakika ya kwamba jinsi tunavyoomba, jinsi tunavyotaka, ndivyo Bwana atakavyotutendea. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna kuomba, kuna kutafuta kwa njia ya maombi, na kuna kuomba kufunguliwa mlango kwa njia ya maombi.
Hawakujua umekalia kiti cha rehema, hawakujua wewe ni Mungu wa rehema,
Ndiyo kupisha huko. Kama kuna kupisha, basi kuna mlango pia, maana huwezi kukonga hoti ukutani.
hawakujua umekalia kiti cha rehema. Shangaze wajue,
Biblia inaposema ukipisha utafunguliwa, ina maana kuna mlango, maana huwezi kupisha mahali kusipokuwa na nini?
Mungu wa rehema, shangaze wajue,
Na mlango. Oh, haleluya! Kwa hivyo nataka nikwambie,
wewe unayejibu kwa moto,
baraka mfano wake ni kama kitu ambacho kipo ndani ya nyumba na wewe uko nje, umesimama huku unatamani kukaa, maana umechoka kusimama.
adui zetu Baba,
Kama utataka kukikalia kile kiti ambacho kiko ndani, inakubidi kufungua mlango na kuingia ndani kukichukua, kisha unatoka nje kukiweka chini kile kiti na unakikalia kwa jina la Yesu, kwa furaha zako.
waliosema tutaibika Baba,
Haleluya! Na nyumba hii ni ulimwengu wa roho. Nyumba hii ni ulimwengu wa roho. Nyumba hii ni ulimwengu wa roho, na kiti ni baraka yako. Sasa ili uchukue kiti na kukikalia, inakubidi kwanza uone mlango, kisha kama mlangoni kuna adui, basi hakikisha unamuondoa adui huyo kwenye maombi ya vita kupitia jina la Yesu Kristo.
Wanadamu kumbe ndivyo walivyo, ukikosea jambo hawawezi ukiharibika
Oh, haleluya! Kunaweza kuwa kuna kitu unakitaka, umefika kwenye mlango, lakini kwenye mlango kuna mzuiaji.
wanadamu
Kwenye mlango kuna yule ambaye hataki uingie ndani. Kuna mtu amezuia, hataki ukichukue kiti. Sasa vita inakuwa hapo mlangoni. Lazima umshinde yule aliyoko hapo mlangoni, na ukishamshinda unaingia ndani, na ukishaingia ndani unachukua kiti, na unapochukua kiti unakitoa nje. Unapokiweka nje unakaa kwa raha zako na kwa furaha yako. Oh, haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Na leo ninataka nisimame nikusaidie, tushirikiane wewe na mimi. Leo ninaenda na wewe mpaka katika ulimwengu wako wa roho. Nataka tufike katika ule mlango wa ulimwengu wa roho. Nataka tuangalie kwenye ulimwengu wa roho, kwa ule mlango ni nani ambaye amekuzuia siku nyingi, ili unapofika unaenda na unarudi bila kitu. Leo nitakusaidia tusimame na wewe kwenye ule mlango wa roho, na tunaenda kuupisha ule mlango wa roho, na tunaenda kukabiliana na mzuiaji yeyote ambaye Na kila kilichoko hapa ambacho Mungu alikuwekea kinaenda kuachiliwa, kinaenda kuachiliwa kwenye ibada hii. Watoto wako wanaenda kuachiliwa, pesa zako zinaenda kuachiliwa, bidii yako inaenda kuzaa matunda, afya yako inaenda kuachilia. Oh, haleluya! Kama una diabetes, kuna tiba katika hiyo nyumba yako ya kiroho. Ukifungua ule mlango, diabetes inaisha. Kama hauna mume, ukifungua hiyo mlango wa ulimwengu wa roho, unapata mchumba tena mzuri mwenye ambayo Askofu Shema anasema atakuitaga sweetie honey, ako hapo na atatokezea. Oh, haleluya! Simsema amina, simsema amina.
Kuongea kwangu wao wakanihukumu, ile vaa yangu wao wakanihukumu, na ile tembea yangu wao wakanihukumu. Makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu. Kuongea kwangu wao wakanihukumu, ile vaa yangu wao wakanihukumu, na ile tembea yangu wao wakanihukumu. Makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu. Hawakujua wewe ni Mungu wa rehema.